Yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari.
Kazi ya Mungu tufanye kwa bidii, tumtumikie kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifanye kwa ulegevu, usifanye kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kuomba, omba kwa juhudi, omba kwa juhudi, maana kuna wengine wapendi maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema maombi kwa uchache, ati maombi kwa uchache. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ni mlegevu, huyo mtu ni mvivu. Ukipata mtu anakuambia hivyo, usisome Biblia, usiombe, ati maombi kwa uchache, jua huyo mtu ni mvivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba, maana wakati unaomba una communicate with God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unazungumza na Mungu. Tufanye kazi ya Mungu kwa bidii, si kwa ulegevu. Yaani usifanye hiyo kazi kwa uvivu, bali muwe na bidii katika roho, mkimtumikia Bwana. Yaani uwe na bidii kwa roho, unajitolea kwa moyo, unakuwa na furaha, unafanya kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya hiyo kazi kwa upendo, unafanya kwa upendo bila kulazimishwa. Tusiwe wavivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma hiyo Proverb I think 24 inasema, mwandishi anasema, nalipita katika shamba ya mtu mvivu, nalipita katika shamba la mtu mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alipita katika shamba ya mtu mvivu, akaangalia huyu mtu mvivu, shamba lake limemea, shamba lake alijalimwa. Bwana Yesu asifiwe. Imagine uko na shamba na hujalima, sio inamaanisha uvivu? Bwana Yesu asifiwe. Imagine uko na shamba na hujalima. So mwandishi anasema nalipita katika shamba ya mtu mvivu. Huyu mtu amefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui tutasoma hapo, acha tusome hapo. Proverb 24 inasema, nalipita, utaanzia 30. Nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili. Unasikia vile mwandishi anasema, yaani alipita kwa hiyo shamba ya ule mtu mvivu, mtu ambaye apendi mashauri, mtu ambaye apendi kufanya kazi. Na imagine Mungu amekuumba, amekupa mkono, amekupa ujuzi wa kufanya hiyo kazi na unakuwa mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Amekupa shamba, amekupa fedha na hutaki kufanya kazi. Angalia mwandishi vile anasema, nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa mvivu unawekwa na wale watu wasio na akili. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wasio na akili wanajua kuna wakati wa kumtumikia Mungu na wapatikani. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hizi vitu zote inafaa una balance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafaa una balance. You have to balance kazi yako na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unafanya nini? Una balance kazi yako na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiegemee tu kazi moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni wakati wa huduma, kama ni wakati wa kumtumikia Bwana, maana tuko na wakati ambao tumetengewa. Bwana Yesu asifiwe. Katikati za wiki, Hakikisha usiweke kazi yako mbele sana. Balance, have balance, yani una balance. Bwana Yesu asifiwe. Balance kazi yako na ya Mungu. Ya Mungu ikifika, patikana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushirika patikana. Jumapili patikana. Si Jumapili siku ya Mungu ya kumwabudu Mungu, unapatikana huko kwa kazi, hapo hujabalance kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mwandishi anasema, nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mizabibu na la mtu asiye na akili. Kumbe lote pia limemea miiba. Unasikia? Lote pia limemea miiba. Eh? Yaani mwandishi alishangaa. Huyu mtu ako na shamba na hiyo shamba hajalima, hiyo shamba limemea miiba, maana huyu mtu alikuwa mvivu, na ukuta wake wa mawe umebomoka. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ukuta wake wa boma umebomoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu mvivu, mtu mvivu, yaani anakuwa mvivu. Penye mtoto alikulia hapo ndiye anawacha uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto amekula hapo, ameenda hapo choo, hata mama ashughuliki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu ni mama mvivu, ashughuliki. Mtoto amepungua hapo, kikombe iko hapo, na mgeni anakuja anapisha hodi kuingia hivi. Hata mgeni mwenyewe utamsafu chakula atakataa. Bwana Yesu asifiwe. Atakataa. So huyu ni ule mtu mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mvivu hataki kufanya kazi. Ndipo na ukuta wake wa mawe umebomoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile ukuta ilibomoka hivyo, hata hakufikiria inafaa arudishe, wautengeneze hapo. Hata ukuta vile ilianguka hakuboma, yaani aliwacha hivyo kwa sababu analia, anasema yeye kazi kama hii hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanasema hiyo kazi mimi siwezi, na Mungu alikuumba akakupea mkono, akakupa akili. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo 32 inasema, ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwandishi aliona akapata mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kuna kitu umeona inafaa upate mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ulikuwa unatembea tembea ukakiona, inafaa upate mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono apate usingizi. Alafu anasema hivyo hivyo umaskini wako uja kama mnyang'anyi na muhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusiwe wavivu kumtumikia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mvivu hajalima, hajapanda. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumtumikie Mwenyezi Mungu, tujitolee, tusiwe wavivu kama huyu mtu ambao tumeambiwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wavivu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wavivu, wazingatii time, wapatikani kwa wakati, wanamwibia Mungu masaa. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua, nilikuja nikagundua kumbe wakati una keep, yani una keep time, unamtii Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi. Yaani unapatikana kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani time hiyo time unakisha hiyo time unapatikana. Usio mvivu, siku ya Sunday ndio unalala. Siku ya Sunday ndio hata uamki kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Sunday ndio unalala. Siku ya Sunday ndio unakuwa na miganda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wa aina hiyo. Ikifika tu siku ya Sunday hakuji kanisani kwa sababu muganda inaanza saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu muganda inaanza saa 8, sasa hata hataki kukuja ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kukuja. Tangulisha Mungu mbele. Ambia mwenzako, tangulisha Mungu mbele.
Tangulisha Mungu mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Ya Mungu ikuwe ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Fanya ya Mungu, maliza, enda muganda. Bwana Yesu asifiwe. Fanya ya Mungu, maliza, enda muganda. Fanya ya Mungu, maliza, enda shughuli zako. Fanya ya Mungu, maliza, enda kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wavivu kupita kiasi, tusiwe walegevu. Nitarudi hapo hiyo Romans 12, sikuwa nimemaliza kusoma Romans 12:11. Kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkiwa na juhudi katika roho zenu. Mpendwa, kuwa na juhudi katika roho zenu, ukimtumikia Mungu, jitolee kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jitolee kwa moyo kumtumikia Mwenyezi Mungu, usipembelezwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kazi usifanye kwa msisimuko, maana kuna watu wanafanya wanamtumikia Mungu kwa msisimuko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapata wengine wanasema zamani sisi, yaani hata ile nguvu ilikuja ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana walifanya kwa msisimuko, lakini hapa tunaambiwa kwa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajitolea kwa moyo, usifanye ile ya msisimuko, maana wengi wenye walifanya kwa msisimuko ukiwaangalia saa hizi wamtumikie Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamtumikie Mwenyezi Mungu, maana walifanya kwa msisimuko. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya kwa msisimuko. Wengine wanafanya ili waonekane. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ukifanya uonekane, very soon tutakuona umeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kwa msisimuko. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kwa msisimuko. Mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema mkimtumikia Bwana, si mwanadamu. Wamesema Bwana, ukimtumikia Mwenyezi Mungu, ukiwa na juhudi, unafanya bidii kumtumikia Mungu, unajikaza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajikaza kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mvivu hata mpaka utaki kusoma neno, maana kupitia neno hilo utakaposoma ndio unapata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno hilo ndio unapata ufunuo, ndio unapata akili. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno hilo unapata akili, hautakuwa mjinga, hautakuwa mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakuwa mwerevu.
Unaposoma hilo neno, usiwe mvivu kwa kusoma neno la Mungu. Usiwe mvivu kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mvivu kwa kuomba, maana Biblia inasema tuombe kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kila wakati. Usiwe mvivu kwa kuomba. Usiwe mvivu, mtumikie Bwana kwa moyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafungua Proverb 22, Proverb 22:29. Inasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Bwana Yesu asifiwe. Bidii katika kazi zake, huyo atasimama mbele ya wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ule mtu ambaye ako na bidii kwa kazi yake, wanasema ya kwamba atasimama mbele ya wafalme. Hata wewe wakati ambao unafanya juhudi, unafanya bidii kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, Mungu atakuketisha na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuweka mbele ya wafalme, atakuweka mbele ya wafalme, maana unafanya juhudi, unafanya bidii kwa kumtumikia kazi zake huyo. Bwana Yesu asifiwe. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Je, wamuona? Tunaulizwa, je, wamuona huyo mtu? Yaani mtu ambaye anafanya kazi yake kwa bidii, anajitolea kwa kazi yake, hata kama ameajiriwa anajitolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafanya hiyo kazi bila manung'uniko, anafanya hiyo kazi bila kulalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna wengine wanalalamika, hata ndiye ameanza kazi anaanza kuambia boss, hii mshahara ni kidogo. Na unajua huyo boss labda anakupima aone uvumilivu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine umeandikwa na baada ya wiki unaambia boss, hii kazi mimi naona mshahara yake ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu hiyo kazi, heshimu hiyo tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Huyo mtu ambaye anafanya bidii kwa kazi yake, Mungu atamuweka mbele ya wafalme. Mungu atamuweka na watu ambao watakayesimama na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii, hata Mungu atakuhurumia, atakuweka, utakaa na wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakaa na wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakaa na watu ambao watakuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe utasimama mbele ya watu wasio na cheo. Wale watu ambao wako na cheo, Mungu atakuweka na wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Atakupa cheo wewe ambao unajikaza. Hata kama wewe si kiongozi, jitolee kwa kazi ya Bwana. Maana kuna wengine wanasema mimi sijateuliwa, mimi si kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na umepewa, kuna uwezo ambao uko nayo, Mungu amekupea wa kumhudumia, wa kumfanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tumia hiyo talanta ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tumia hiyo talanta ambayo uko nayo kumtumikia Mungu.
Si tumeambiwa wengine wamepewa kazi ya walimu, wengine wamepewa kazi ya uchungaji, ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usiseme ati mimi si kiongozi, mimi sijateuliwa. Jitolee kwa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jitolee kwa hiyo kazi. Mungu hatakusahau, atakuweka ukae na wafalme, atakuweka na watu wenye cheo. Bwana Yesu asifiwe. Imagine Mungu anakuweka na watu wenye cheo, au kuwa na cheo lakini anakupa cheo, au kuwa na jina anakupa jina. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Mungu akuweka na watu na wafalme inamaanisha utapata jina. Bwana Yesu asifiwe. Utapata jina kwa kumtumikia tu Mwenyezi Mungu, historia yako itabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina lako litabadilika. Jina lako litabadilika. Tutaruka verse ingine, Colossians 3:23 verse Colossians 3:23 24. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Paul tena anapeana instruction. Paul anapeana instruction. Paul gives instruction for Christians household to provide service to the Lord in all relationship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Colossians 3 Wakolosai 3:23 mpaka 24 inasema, lolote mfanyalo, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mtumikie Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Bwana Yesu asifiwe. Mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Bwana Yesu asifiwe. Lolote mfanyalo katika nyumba ya Bwana, ile ambayo unafanya, fanya kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa bidii. Kama ni kucheza keyboard, cheza kwa bidii. Kama ni kumob kwa kanisa, mob kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kuimba, imba kwa bidii. Ndio tunaambiwa lolote mfanyalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu ampewa jukumu, kila mtu ni lazima afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana usipofanya kazi hautakula, usipofanya kazi hautaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kazi ya Bwana lolote mfanyalo, hata hapo nyumbani, kazi ambayo unafanya, fanya kana kwamba unamfanyia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kupenda, penda huyo mume. Bwana Yesu asifiwe. Mpende, mpende kwa moyo kama unampenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi ambayo umeajiriwa, penda hiyo kazi, penda hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Penda hiyo kazi, lolote mfanyalo, fanya hiyo kazi ya tajiri yako kama unamfanyia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye tu ukisema hii si yangu, unafanya tu iharibike haribike. Hapana, fanya kama unamfanyia Bwana. Bwana atakupa kazi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uliajiriwa, Bwana atakupa kazi yako. Tupige Bwana makofi. Atakupa kazi yako. Fanya hiyo kazi kwa bidii, fanya hiyo kazi kwa moyo. Hata kama tajiri anakutesa, vumilia mahali pale, vumilia hapo.
Fanya hiyo kazi kana kwamba ni yako. Very soon Mungu atakuinua. Very soon Mungu atakupa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Atakupa kazi yako, kazi ambayo inakuita wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si tena ya kuajiriwa, kazi ambayo haitakuwa ya kukwama. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hiyo kazi kwa bidii. Lolote mfanyalo, lolote mfanyalo, kama ni kuomba, omba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako na karama ya uombaji, wengine wako na karama ya kuprophesy. Bwana Yesu asifiwe. Jitolee, jitolee kwa hiyo kazi, jitolee kwa hiyo kuimba, jitolee kwa kuimba. Fanya kwa juhudi, tumikia Mungu kwa juhudi, fanya hiyo kazi bila kulazimishwa. Lolote mfanyalo, lolote mfanyalo, iwe huduma, iwe hiyo kazi ya mikono yako, iwe kazi ya kuajiriwa, lolote mfanyalo, Bwana Yesu asifiwe, fanya kwa kuwa unamtumikia Bwana. Lolote mfanyalo, wacha narudia Colossians 3:23 mpaka 24. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, lifanyeni kwa moyo, yaani fanya kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kutoka ndani. Kama ni kumobu kanisa, kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kutoka ndani, usifanye kwa kujivuna, maana kuna watu wanafanya kazi ya Mungu kwa kujivuna. Anafanya, baadaye anakuja anajigamba. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba usijigambe. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kazi ya Mungu kwa kujigamba. Fanya kwa moyo, fanya kwa moyo. Nimesema kama ni kumobu, mobu kutoka ndani. Kama ni kupanga viketi, Bwana Yesu asifiwe, kutoka ndani. Unajua chenye unafanya kutoka ndani hautailalamika. Bwana Yesu asifiwe. Hautailalamika. Lakini yenye unafanya ukisukumwa, unafanya uonekane ati na mchungaji, unafanya uonekane na viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kutoka ndani. Kama ni kuosha vitambaa, osha kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kupenda, penda kutoka ndani. Penda huo mume kutoka ndani. Penda huo mke kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Penda huo mume kutoka ndani. Penda huo mke kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka ndani ya moyo, si juu juu, ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ndani kwa sababu mioyo ya watu wengi imeficha mambo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Moyo umeficha mambo mingi. Wengine wanafanya tu kwa kuonekana, lakini ndani ndani anasema hata hii kazi hii hata wanisaidii, hata hii kazi ya kuosha vitambaa wanisaidii. Yaani nje kwa moyo analalamika, lakini nje yani anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kutoka ndani. Kama ni kuomba, kutoka ndani. Kama ni kufanya uinjilisti, kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kufakia, kutoka ndani. Kama ni kuimba, kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lolote mfanyalo, wanasema lolote, yale yote ambayo Mungu amekupa kufanya, wewe fanya, usilalamike lalamike. Bwana Yesu asifiwe. Usilalamike lalamike, maana Mungu hapendezwi na mtu ambaye analalamika kwa moyo, kama kwa Bwana. Unasikia? Kama kwa Bwana, mfanyie Mungu hiyo kazi, mtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi mtumikie, wala si kwa wanadamu, wala si kwa wanadamu. Unasikia? Wala si kwa wanadamu. Usifanye hiyo kazi ili uonekane, usifanye hiyo kazi Uonekane na viongozi, usifanye hiyo kazi uonekane na madiko. Maana kuna watu ambao wanajionyesha kwa kufanya hii kazi na afanye akamaliza, maana alijionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi ya Mungu kutoka ndani. Usifanye ni kama unamfanyia ati mchungaji, usifanye ni kama unamfanyia viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kama unamfanyia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa sifa kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua unapofanya hii kazi si bure. Bwana Yesu asifiwe. Si bure, kuna malipo. Kuna malipo ambaye Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako, ambaye Mungu ameandaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameandaa kitu kizuri wakati ambapo unamtumikia, wakati ambapo unajitolea kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajitolea kwa hiyo kazi, kama ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kutoa ni biblical. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Malaki 3:10, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mlete gala, mlete zaka kamili katika nyumba ya Bwana, ili nyumba ya Bwana iwemo chakula, nyumba ya Bwana isipungukiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kutoa, toa kwa moyo. Mungu anafurahishwa na moyo ambao unatoa bila manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Toa, Mungu atakufungulia malango. Mungu atakufungulia malango. Hautakaukiwa. Hiyo biashara haitakaukiwa. Huduma yako haitakaukiwa. Hiyo biashara ambayo unafanya hapo nyumbani haitakaukiwa. Haitakaukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haitakaukiwa. Jitolea kufanya kazi ya Mungu, ndio Mungu nayo anaweka ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka ulinzi kwa hiyo kazi. Wakati ambapo unamtolea Mungu, maana kutoa hiyo ni huduma tayari unafanya. Kutoa hiyo ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa chenye uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa chenye uko nayo. Mtu atoangi chenye hana. Bwana Yesu asifiwe. Chenye uko nayo ndio unatoa. Mungu atakubariki. Mungu atainua hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atainua hiyo kazi. Hautabaki jinsi ulivyo. Kuna vitu ambavyo Mungu atakuondolea. Mungu atakuondolea hiyo roho za kukwama. Bwana Yesu asifiwe. Maana unafanya kazi ya Mungu kutoka kwa moyo. Unafanya kutoka kwa moyo, si kwa kujivuna. Maana wengi wanafanya hii kazi kwa kujivuna. Akifanya hii kazi anataka ajigambe, yeye ndiye anafanya, yeye ndiye anafunga vyombo, yeye ndiye anakuja asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, usijigambe. Ambia mwenzako, tunapofanya kazi ya Mungu usijigambe.
Usijigambe.
Usijigambe, fanya kutoka kwa moyo. 24 inasema, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki hivyo. Kuna kitu utapokea kwa Bwana. Kuna kitu utapokea kwa Bwana. Ujira wa urithi utapokea kwa Bwana. Wewe utarithi. Bwana Yesu asifiwe. Utarithi. Utarithi hiyo kazi. Utarithi hiyo sehemu ambayo unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Utarithi. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kazi ya Mungu, unapomtumikia, hautabaki jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna malipo. Kuna malipo kutoka kwa Mungu. Unajua wakati ambapo unamtumikia Mungu, Unaona ni kama hakuna malipo, lakini kuna malipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malipo kwa hiyo kazi, kuna malipo kwa hiyo uimbaji, kuna malipo kwa hiyo uombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malipo kwa hiyo kazi ambayo unafanya, kwa huduma ambayo unafanya, kuna malipo. Na malipo ya Mungu si kama hiyo unapata kwa watu. Malipo ya Mungu si kama hiyo unapata kwa wanadamu. Ya Mungu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya Mungu ni kubwa na hayapungui. Tumikia Mungu, mtumikie Mungu kutoka ndani, utabaki jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki jinsi ulivyo. Anza kumtumikia Mungu, anza kumtumikia Mungu, utaona mwisho wako, mwisho wako utakuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakushangaza. Kuna baraka tu zitaanza kuingia, kuna baraka zitaanza kukuja kwako, kuna baraka zitakushukia. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima mtumikie kwa ukubwa, kwa udogo huo. Anza na udogo. Tumesema kuna mambo mingi ambayo unaweza kutumikia Mungu kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumikia Mungu, Mungu hatakuacha wewe. Mpigie Mungu makofi. Tuangalie 1 Samuel 12:19 verse 20. 12:19 verse 20. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kumtumikia Mungu kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida kwa maisha yako. Usiangalie, Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie wingi wa watu. Kama unapatikana kwa maombi mtu mmoja, wewe endelea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea. Wewe endelea. Maana kila mtu atalipwa kadri ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kadri ya matendo yako, vile unafanya ndio Mungu atakavyokulipa. Lakini ukikaa tu hivyo, Mungu atakulipa aje? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakulipa aje ukikaa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikae tu. First Samuel 12:19 verse 20. Pia hapa tunaona Samuel ana encourage. Kuna watu ana encourage ili wamtumikie Mungu, ili wamtumikie Mungu faithfully. Bwana Yesu asifiwe. Wamtumikie Mungu kwa juhudi. First Samuel 12, acha nifungue hapo. First Samuel 12. First Samuel 12 19. First Samuel 12 19, naanzia 19 mpaka 20. Tuko hapo? Tunaweza soma wote. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Wacha tusome wote, tuanzie 19. Watu wote wakamwambia Samueli, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa, maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia ufalme. Verse 20. Samueli akamwambia, msiogope, ni kweli mumeutenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mioyo yenu yote. Wacha nitarudia. Watu wote wakamwambia Samueli, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa, Maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia ufalme. Samueli akamwambia, msiogope, ni kweli mumeutenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kufuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Bwana kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna kitu ulikuwa umefanya ikakutoa kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikutoa ili usimtumikie Bwana, ikakurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa, huyu ni Mungu, tunamtumikia Mungu mwenye huruma, na huyu Mungu amekusamea. Bwana Yesu asifiwe. Si umtumikie Mungu, mtumikie Mungu. Tunaona Samueli ana encourage hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu wa huruma. Anasema, lakini msigeuke na kumwacha kumfuata Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia wasigeuke, hata kama wakati ile walikuwa wametenda mabaya, lakini anarudi na upole, anarudi akiwaambia msiwache kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu waliwacha kumtumikia Bwana, waliondoka kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Waliondoka kumtumikia Bwana. Naomba leo kama uko hapa urejelea Mwenyezi Mungu, rejelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Rejelea. Tunaona hapa Samueli anasema msigeuke na kumwacha kumfuata Bwana, yaani wasigeuke, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Bwana kwa moyo wako wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie yale ambayo ulitenda, usiangalie yale ambayo ulifanya wakati ile, maana kuna watu wanarejelea yale ya kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie yale, maana ukiangalia yale itakurudisha huko. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mambo ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie yale ambayo ulitenda, anzie hapo sasa. Anzie hapo kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa umewacha kumtumikia Bwana, anza sasa. Anza sasa. Ambia mwenzako anza sasa.
Start now.
Bwana Yesu asifiwe. Anza sasa kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni Mungu wa huruma. Kuna yale ambayo ulitenda lakini amekusamea. Kuna yale ambayo ulifanya maovu, ulitenda yasiyofaa, lakini huyu Mungu akakuhurumia. Mpendwa, tumikia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumikia Mwenyezi Mungu. Tumikia Mwenyezi Mungu. Tumesema kutoka ndani. Kutoka ndani. Si juujuu, kutoka ndani. Na usigeuke geuke. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu mguu mmoja iko ndani, ingine iko nje. Leo anamtumikia Bwana, unapata changamoto ikitokea, hapo ndiye amezima hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo likitokea, hapo ndiye amezima hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndiye amezima. Jaribu likija tu hivi, hapo ndiye amezima. Na Biblia inasema majaribu hayana budi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba kuna majaribu. Jua ya kwamba kuna kitu unapoendelea kuishi utakutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na changamoto, lakini yasikuondoe kwa Bwana, lakini yasifanye usimtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto isisababishe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto isisababishe uache kumtumikia Bwana. Penda Mwenyezi Mungu, mtumikie kwa moyo, fanya kazi yake kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usilale njaa leo alafu baadaye unakataa kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Maana kesho yake ni Mungu anajua. Kesho yako Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema usifikirie ya kesho, utakula nini, utavaa nini. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe anajua. Yeye ndiye alikuleta kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. So usilale njaa leo, kesho ukasema sasa mimi hata hiyo huduma siendi, hata hiyo huduma haina Mungu, kwa nini nalala njaa? Bwana Yesu asifiwe. Ati kwa sababu umekosa kuuza unasema sasa siendi ushirika, sasa Jumapili siendi kanisani. Nani alikuambia? Bwana Yesu asifiwe. Nani alikuambia? Tumikia Mwenyezi Mungu kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tumikia Mwenyezi Mungu kutoka ndani. Samueli anasema msimtumikie Mungu kwa ulegevu. Mpendwa, usimtumikie Mungu kwa ulegevu. Yaani leo umesisimuka, unaanza kazi ya Mwenyezi Mungu, kufika kesho haufanyi tena. Usifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitarudia twende. Samueli akamwambia msiogope. Samueli aliwaambia wale wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia msiogope, ni kweli mumetenda uovu huu wote, mumetenda uovu huu wote. Kuna uovu ambao watu walitenda, mumetenda uovu huu wote, lakini msigeuke. Lakini yani hapo hivi wanasii, Samueli anasii hao watu, anawasii, lakini msigeuke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usigeuke. Bwana Yesu asifiwe. Usigeuke, ufuate njia yako, ukose kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usigeuke kumfuata Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ufuate Bwana siku zote, siku zote za maisha yako, siku zote ambapo siku yote ambayo unaishi hapa duniani, wewe mfuate Bwana ukimtumikia. Msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Wajasema moja, yote, kwa moyo wote jitolee. Amen. Haya, tutafungua Exodus. Tuko pamoja? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua Exodus 23:25. Tumikia Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu kuna vitu atakuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Atakuondolea hiyo aibu. Umechekwa kwa miaka mingi, lakini atakuondolea aibu unapomtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapotumtumikia Bwana atakuondolea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kumelemeta, sura yako itaanza kung'aa, maana unamtumikia Bwana, si wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona kuna mtu ako na miaka 20 lakini anakaa mtu wa miaka 80. Bwana Yesu asifiwe. Hujaona? Siku nayo. Lakini wewe tu kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa kujitolea kwa kazi yake, sura yako inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kumelemeta, unaanza kutamanika, unaanza kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Exodus 23:25. 23:25. Exodus 23:25 inasema, Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hii basi, hii ni promise from God. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni promise from God kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawaagiza wana wa Israeli ili wamtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili wamtumikie Bwana. Watakapomtumikia Bwana, kuna vitu ambavyo huyu Bwana atawatendea, kuna vitu ambavyo huyu Bwana atawapa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaagiza wana wa Israeli, na leo huyu Mungu pia anakuagiza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuagiza wewe, anakupromise siku ya leo umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Anakupromise umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kutumika ni wakati ambapo unajitolea kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajitolea kufanya kazi ya Mungu, unajitolea kwa hii kazi. Nanyi mtamtumikia Bwana, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tu kumtumikia Mungu, anasema atakibariki chakula chako. Kumtumikia Mungu, hiyo chakula ambayo unakula, hiyo chakula ambayo unakula, anasema ya kwamba atakibariki. Bwana Yesu asifiwe. Unapokula chakula utapata afya. Unapokula chakula magonjwa hata kushika. Unapokula chakula magonjwa yanakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofanya nini? Kumtumikia Bwana. Na kumtumikia Bwana ni kujitolea kwa kazi yake. Kama ni kuimba wewe imba. Kama ni kuomba wewe omba. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kurabashanda wewe rabashanda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yote inamtukuza Mwenyezi Mungu. Kama ni kuomba wewe omba, wacha kuangalia. Wacha kuangalia watu wataniangalia, watu watanisema. Wewe lipuka. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unahakikisha time yako na Mungu inaendana. Bwana Yesu asifiwe. Unapatikana kwa kanisa kwa wakati. Si unapatikana saa 6 na ibada inaanza saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Bwana. Anasema ya kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo chakula chako Mungu atakibariki kwa kufanya nini? Kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo chakula utakapokula, maana kuna watu wanakula chakula wanalia tumbo tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakionja tu chakula tu kidogo hivi analia tumbo. Mwingine anakula mwili haisongi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakula hapati afya. Lakini hapa tunaambiwa ukimtumikia Bwana atakibariki chakula chako. Bwana Yesu asifiwe. Utapata afya unapokula chakula. Utapata nguvu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utapata hiyo nguvu. Haleluya. Utapata hiyo nguvu. Ambia mwenzako utapata hiyo nguvu.
Pata nguvu.
Utapata afya.
Afya.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Bwana. Hiyo chakula ambayo unakula itakupa afya. Bwana Yesu asifiwe. Na hajasema chakula tu, pia anaendelea akisema na maji yako, na maji yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maji ambayo unakunywa haitasababisha tumbo ikuume. Bwana Yesu asifiwe. Haitasababisha tumbo ikuume, maana Mungu amekibariki. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu amekibariki.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Bwana, atabariki hiyo chakula na ataondoa ugonjwa ndani yako. Bwana atakuondolea hiyo ugonjwa, hiyo ugonjwa ambayo imekusumbua muda mrefu, hiyo ugonjwa ambayo imekutatiza, hiyo ugonjwa ya kila wakati, hiyo homa ya kila wakati, hiyo kuumwa mgongo kila wakati, kuumwa na kichwa kila wakati. Bwana anasema ya kwamba atakuondolea unapomtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame ninaposoma verse ya mwisho. John 12:26. John 12:26. John 12:26. John 12:26. John 12:26 nasema, mtu akinitumikia, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia? Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Baba atamheshimu. Huyu ni Yesu anasema haya maneno. Anasema Baba atakuheshimu. Huyu Mungu atakuheshimu unapomtumikia. Heshima itakuwa sehemu yako, ufanisi itakuwa sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Bwana. Kama ulikuwa umerudi nyuma, kama ulikuwa umerudi nyuma kumtumikia Bwana, nataka tuende mbele za Mwenyezi Mungu. Ambia Bwana akurejeshe tena. Bwana akupe uwezo ili ukamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu walirejea nyuma, kuna watu walirejea nyuma, kuna watu waliacha kumtumikia Mwenyezi Mungu, na tumeahidiwa hapa kuna faida kumtumikia Mwenyezi Mungu. Anasema ya kwamba atakupa afya, atabariki chakula chako, atabariki hiyo maji ambayo unatumia, atabariki hiyo chakula ambayo unatumia, atakubariki. Kuna ufanisi kwa kumtumikia Bwana, si hasara. Nenda tu mbele za Mwenyezi Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante Mtakatifu, asante Bwana wa majeshi. Baba, ninakuinua. Ambia tu Bwana, ninakurejelea siku ya leo, ninakurejelea, ninafanya uamuzi wa kukutumikia tena, ninafanya uamuzi Baba, ninakutumikia wewe, nitakutumikia kwa moyo wangu, nitakutumikia tu wewe, nitakutumikia Mwenyezi Mungu. Baba, naomba unisaidie. Nenda tu mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu akusaidie, akupe uwezo ili ukamtumikie, akupe uwezo ili umtumikie, ili umtumikie. Maana kwa kumtumikia Bwana ndio unapata ufanisi wako. Kwa kumtumikia Bwana ndiye anabadilisha historia yako. Kwa kumtumikia Bwana ndio maisha yako yanabadilika. Kwa kumtumikia Bwana anakupeleka viwango vingine. Kwa kumtumikia Bwana, Bwana atakusahau. Enda tu mbele za Mwenyezi Mungu, ambia Mungu unarejea kwake, unarejea kwake na utamtumikia siku zote. Unarejea Baba, ninarejea kwako, nitakutumikia wewe, nitakutumikia wewe, nitakutumikia. Maana kukutumikia kuna faida, kuna faida, kuna faida ambayo nitapata, kuna faida ambayo nitapata kwa kumtumikia wewe. Magonjwa yataondoka kwa kutumikia wewe, yataondoka, hiyo nuksi yataondoka, kilio itaondoka, mateso itaondoka, umaskini itaondoka, roho ya stagnation itaondoka kwa kumtumikia Bwana. Wewe mtumikie Bwana. Baba, nitakutumikia Baba, nitakutumikia, nitakutumikia, nitakutumikia. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu wangu, maana Baba unatenda. Asante mfalme wa amani, asante kwa kila mmoja wetu, asante kwa ajili ya mama, asante kwa ajili ya kijana, asante baba yangu, asante maana umesikia neno